Twende twende twende, changamka. Kama kopa kopa hela tu kipumbavu pumbavu.
Mimi sijakataa, lakini sasa hivi vitu vinazungumzika.
Wewe usitake, hebu changamka changamka.
Kubwa kwa muda bwana,
Nataka ongee nini bwana?
Lakini mimi nawazana najua nini.
watu tupo kazini bwana.
Mimi usishike hivyo.
Twende twende twende.
Unajua mimi ni binadamu na haki zangu za msingi.
Hautakimbia, mwache mwache mwache. Ape.
Mimi nakimbiaje mimi?
Au usinifundishe haki sasa.
Sawa.
Pita hapo, pita baba. Twende kule tapeli. Changamka kule. Tapeli mkubwa.
Sasa niumiza.
Twende. Tapeli wewe.
Afande, usiniite tapeli.
Aya nyie matapeli. Matapeli wa nyumba hii.
Usiniite matapeli au
Wewe usinifundishe kazi. Nyie matapeli.
dada.
Hivi nyumba hii ina watu hamna watu? Wewe toka nje huko.
Dadangu.
Toka nje. Wewe.
Dada, njooni mimi.
Alafu mimi nasema mtoke nje, toka nje huko.
Wameniarrest.
Changamka wote, toka nje, toka nje, toka nje, simama kule wote.
Mjomba.
Toka nje huko.
Mjomba, mjomba.
Toka nje.
Polisi.
Toka nje huko.
Kuna nini?
Yaani sijui.
Kubwa, toka nje. Leta mambo ya kishenzi hapa.
Kwani kuna nini jamani kaka?
Dada, ndugu
Sogea kule, panga huko, panga mstari kule, panga huko kule.
Jamani. Kwani jamani polisi kuna nini?
Panga mstari huku.
tokeni basi, tokeni.
Na simama huko.
Mtajua.
Haya kuna nini?
Wewe.
Bado kuna mtu bado hajatoka. Bado wengine hawajatoka.
Nyie, nyumba hii.
Jamani.
Hawapo huko. Simameni hapo, simameni hapo.
Nyumba hii.
Mbona hivi jamani?
Ngoja niwaite.
Nyie matapeli wa nyumba hii.
Mlewa!
Nitakuja kufanya kitu kibaya humu wewe.
Johnny!
Jamani kuna nini kwani eti kaka kuna nini?
Hebu toka huko. Toka, simama kule.
Sijui, tutajua hapa hapa.
Changamka, simama kule.
Sana wewe unamsaidia nini huyu jamani mtoto?
Wewe mnyamaza. Tunaanza hapo. Wewe nani hapa?
Mimi nani? Mdogo wake mimi.
Mjieleze haraka.
Mimi.
Huyu ni mdogo wangu alikuja wakati yuko mdogo kwenye komni ya kwanza. Kwa komni ya kwanza kipaimara akapokelea hapa hapa toka yuko mdogo basi anaota ndevu. Huyu dada yangu alikuwa yuko bandari. Huyu mjomba wangu. Kwa hiyo huyu dada yangu ana watoto kadhaa. Huyu unamuona mwenye ndevu kama nani takataka za sumaku, yule kule bigi, na mjomba wangu. Na huyu naye huyu sasa huyu mdogo wangu watatu.
Mdogo wako watatu.
Watatu baada ya mimi kuna mwingine afu ndio huyu, ndio hivyo.
Wote wako hapa.
Wako hapa. Na mimi sina hata mtoto anayekaa hapa, ila ndo ndugu zangu ndo wanakaa hapa.
Una mtoto yote hapa?
Hapa sina hata mtoto.
Hawa ndugu tu.
Hao ni ndugu tu.
Nyie ndo mtegemea cha ndugu eh?
Sasa kaka mtoto
Ufa maskini.
Sasa wewe kimya.
atapataje hapa mtihani?
Mheshimiwa, unaweza kujitambulisha.
Naam. Habari zenu?
Salama.
Mimi ni afisa mikopo kutoka Benki ya Kati. Huyu bwana mkubwa alikopa milioni 200 miaka miwili iliyopita.
Utulivu.
Na aliweka nyumba yake hii bondi. Kwa hiyo marejesho yamemshinda. Ametoa rejesho moja tu la wiki hii moja ambayo ni milioni 2.
Bas. Bas. Ehe, mnataka nijitambulishe na mimi? Mnataka nijitambulishe?
Hamna.
Baba wewe ushajitambulisha basi.
Sasa kama ilivyo ada, huyu tapeli amekopa benki milioni 200 na zamana yake ameweka hati ya nyumba hii. Kwa sababu ameshindwa kulipa benki, benki imeamua kuchukua hii nyumba na mali zote zilizokuwa ndani ya hii nyumba, akitatoka kijiko wala socks. Kwa maana hiyo, nyinyi mlokuwa hapa mtaondoka nyinyi kama mlivyo.
Sasa mkuu, naomba niongee.
Unataka ongea nini wewe?
Naomba niongee kitu kimoja mkuu.
Ehe.
Naomba ni kweli mimi nimekopa milioni 200 na hii nyumba nilikuwa nimeweka bondi, nyumba yangu nimejenga mwenyewe kwa shida, nimepambana. Lakini sasa kwa sababu nina ndugu ambao wanakaa humu ndani na ni kweli muda mrefu wamekaa na hawajatoa hata sumni.
Ndio.
Kwa hili deni mkuu wa ofisi hapa wa mikopo, tungepiga hesabu hii hela milioni 200 nagawa kwa watu sita waliokuwepo hapa, tuone wananisaidia bei gani.
Wewe mheshimiwa, wewe mtu wa hesabu, hebu piga hiyo milioni 200 mara 7 kwa watu waliokuwepo hapa.
Hapa.
Hapana, kwa mimi hapana. Mimi nimejitoa.
Zito nakana.
Mjomba, mimi hela hiyo naitoa wapi? Mimi sina hela.
Kwa hiyo ulipi hela?
Siwezi nalipaje?
Ah, okay, basi sawa. Dada, wewe uko bandari.
Mimi huyo.
Sasa nani nyumba si umekaa nyumba yangu umekaa.
Samahani. Tena sizitaki kabisa hizo dhambi zako. Zako mwenyewe. Baba uliokopa naye na ukala naye ndo atakaye kusaidia kulipa.
Lakini kumbuka hii nyumba mmekaa. Dada umekaa zaidi miaka 20.
Sasa
Wewe ulikuwa unasemaje?
Nitoe na mimi kwenye deni hapo, sina uwezo.
Wewe una nini wewe mtoto mkazi ndani kuingia kupiga piga na nyonyo nywele zako hapa tu muda wote wewe.
Na wewe hapo?
Mimi mdogo, mimi bado mdogo.
Mdogo?
Watoto hawa, nyinyi mtakuja kufungwa nyinyi.
Haya wewe.
Mimi mdogo, mimi si mtoto wa kike wa mwisho.
Wewe mkubwa anza kuitoa hiyo hela, wewe mkubwa.
Sasa mimi si mdogo wako wa mwisho mimi kaka mimi hela naitoa wapi mimi?
Ndio lakini wewe mkubwa.
Kazi nafanya kazi gani?
Muulize sadada ndo anajua pa kuitoa, mtusaidie mlipie.
Wewe ehe, wewe unakwenda kuongea eh?
Metolu sana. Metolu sana.
Hapo usiongee vitu kama ujitambue, wewe toa sana vipi? Wewe unafupi kuna mchanganyiko hivyo hivyo. Dada, naomba nisaidieni.
nini?
Mimi nyumba imekaa miaka 10 zaidi ya miaka 20, sawa? Sijawahi kuwasumbua. Mmezaa hapa, mmekaa mnaishi humu ndani. Sijawahi kuwasumbua. Niliseni nisaidieni nini tulipe mkae.
Sikiliza nikwambie wewe kaka, usitake kutusimanga eh.
Kukaa kwako sisi ni halali yetu, kwa sababu wewe ni damu yetu. Sawa eh?
Dada,
Baba moja mama moja, sikiliza nikwambie.
Kama kukaa ni halali yako basi na deni pia halali yako.
Hapana.
Nilipie deni.
Uliokota naye kuni baba ndio utaota naye moto. Sawa?
Kimya, kimya. Kimya. Hapa tuko kwenye malumbano ya hoja.
Afande.
Sasa kwa sababu wote mmeshindwa kulilipa hili deni, sasa wote mnapata adhabu ya kwenda jela na mzee.
Hapana.
Basi la sivyo tawanyikeni.
Eh?
Tawanyikeni. Kwa sababu hakitatoka chochote humu ndani. Tawanyikeni.
Sasa mjomba, sisi tunaenda wapi?
Tawanyikeni, huyu mzee anaenda jela. Anayetaka kuongozana naye asimame. Wewe jela, segelea, Wewe tapeli.
Wewe unabaki na sisi
Wewe jamani, anaungana nani hapa? Nani anaungana naye? Haya wote tawanyika.
Kuanzia sasa hivi mali ya benki.
Sambaratika.
Samahani, samahani.
Nisaidie kulipa deni.
Samahani.
Tawanyika.
Sawa.
Toka.
Kama kaa kwangu ni halali yako.
Uliokopa naye na uliokula naye ndio atakaokulipia.
Au watu wangesegelea hawa.
Mjomba.
Mwene.
Ah, wewe pambana.
Mnaondoka sio?
Mimi nakwambia hivi, uliokota naye kuni ndio utaota naye moto.
Dada ndio unaondoka mnaniacha kwa
Sio dada yako mimi kwa mpango huo, dhambi zako.
Dada, nyumba hii mimi na
beba msalaba wako mwenyewe.
Mjomba lipa deni.
Hebu nisaidie jamani, wanaondoka juu, jamani wanaondoka.
Potea wote.
Tunakuja.
Wale.
Mama, mama, mama. Ah. Mimi bwana nimesahau chaji yangu pale.
Mwanangu, mwanangu, utarudi vipi mule na wewe? Watakufungulia mlango kweli kule?
Sasa si chaji tu, mimi nataka chaji.
Pale pamenuka. Haya, nenda kachukue. Nitakao kukuta tajua mwenyewe.
Twende basi ukaniombee mimi nataka chaji tu.
Ah, wewe mimi sirudi kule.
Ah, mimi nafuata bwana.
Nenda.
Yaani ana kizaazaa huyu mwenye uso mbaya huyu. Shauri yako na mwanao.
Sasa hii ndio dawa ya kuwatoa ndugu.
Kweli.
Hii ndio dawa ya kuwatoa ndugu.
Unajua huyu mzee alivyokuja na ile plani, nikachanganyikiwa. Sasa mzee amewaza nini? Ah, tekniki kubwa sana.
Kuwatoa ndugu ni shida.
Na mimi nataka nikwambie. Mjini kuna slice Mbio na ukunga.
mbili. Na ukunga. Basi, alafu sasa nikwambie kuna nyumba yangu Chanika.
Ndio.
Nayo ina ndugu. Natoa kwa mtindo huu. Na nyingine iko Tabata. Kuna kijikona hivi na ndugu. Na tukimaliza tu zote hizo tunagonga champagne.
Tuna celebrate.
Lakini mzee, unachokifanya malipo yao vizuri bwana.
Nini wewe?
Nitalipa tu deni, nitalipa deni.
Wewe njoo. Njoo. Njoo hapa wewe. Wewe njoo hapa.
Mama! Waongo babu anaigiza.